Februari mwaka 2025. Matumaini yangu ni kwamba siku yako imekuanzia vyema popote pale ambapo unatazama KTN. Karibu sana kwenye taarifa za yanayojiri ambapo tutakuwa tukiangazia taarifa mbalimbali kuhusiana na masuala ambayo yanajiri humu nchini. Tutaelekea kule Embu kuweza kufahamu masuala ya afya kunaendaje kule baada ya kisa cha mama mmoja kujifungua katika baadhi ya kumbi za hospitali hiyo. Je, gavana anasema nini? Tutajua. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo tumekuandalia. Karibu sana kwenye taarifa hizi. Mimi naitwa Suleiman Yeri, lakini kwanza tuanze na hili. Gavana wa Embu Cecily Mbarire ametoa onyo kali kwa wahudumu wa afya akiapa kuwachukulia hatua za nidhamu wanaokosa kutoa huduma bora za matibabu katika hospitali za umma. Kauli yake inajiri kufuatia kutimuliwa hivi majuzi kwa daktari katika hospitali ya Kiritiri Level 4 baada ya ripoti kuibuka kuwa mama mjamzito alijifungua nje ya kituo hicho kwa usaidizi mdogo wa kimatibabu. Akizungumza wakati wa ibada katika kanisa la ACK Kavunguo huko Embu, Mbarire alielezea kutamaushwa kwake na visa vya uzembe miongoni mwa wafanyikazi wa afya, akisisitiza kuwa ulegevu huo unadhoofisha juhudi za kuboresha mfumo wa afya wa kaunti. Pia alisisitiza kujitolea kwa utawala wake kushughulikia changamoto kuu katika hospitali za umma pamoja na uhaba wa vifaa muhimu vya matibabu.
Mimi nataka kuambia madaktari wote wa Embu County, doctors, clinic officers, nurses, lab technicians, all the health workers of Embu County. If you are on duty, kama wewe ndio uko on duty in a hospital, tutaanza kutuma timu ya kuzunguka mahospitali bila kuwaelezea, kuangalia kama uko kazi ama uko kazi.
Hospitali Kiritiri unakuta clinical officers, mama anapatia mtoto hapo nje, hakuna kazi wanafanya. Na kuomba kutoka sasa, uso na Mungu ule wote within a few days waondoe wote, wapeleke transfer, wapate discipline, alafu lete wengine.
Tuangazie taarifa nyingine ya kutamausha ambapo mwanafunzi wa gredi ya 7 amekamatwa na polisi kwa madai ya kuwabaka vijana wenzake katika shule ya Nyakianga, kaunti ya Murang'a. Kulingana na taarifa ya polisi, uchunguzi umeanzishwa kuhusiana na tabia ya kijana huyo baada ya wazazi kupaza sauti zao. Erastus Kibon anaarifu.
Ni kupitia vilio na lalama za wazazi ambao baadhi ya wanafunzi wamekuwa wakilalamikia tabia ya kijana huyo vilipelekea polisi kujuzwa na kupelekea kukamatwa kwake. Kulingana na wazazi walioandamana, wamemlaumu kijana huyo kwa kuwalawiti wenzake huku akiwatishia maisha.
Amekuwa akiwaitisha pesa, anawaitisha mafuta, sukari, mpaka anawadhulumu na kisu. Kuna kisu ako nayo kwa deski yake, anawaambia watawadunga.
Wazazi wamedai kuarifiwa na watoto wao kuwa kijana huyo wa miaka 17 amekuwa akitekeleza hayo nyakati za usiku huku akiwatisha kwa kisu.
Kuna kijana alikuwa anadhulumu watoto kwa darasa na anawekea hapo kisu, anawadhulumu sexually. Hata hii ingine ya kushida akiwaitisha vitu, uniletee hii, uniletee hii, na watoto akichukua hatua kuambia mwalimu, hakuna hatua hata moja anachukua, anaambiwa aache hiyo mshene.
Kamanda wa polisi wa utawala wa Mathioya pamoja na afisa mkuu wa elimu sehemu hiyo walithibitisha kisa hicho huku akipata wakati mgumu kutuliza hasira za wazazi.
Na tumesema ya kwamba tunataka mkuje ile Jumatatu, mkikuja tutaongea, tutasemezana na tutapata suluhisho. Hiyo ndio ilikuwa ombi langu kwenyu. Lakini sasa sikia, okay, fanya hivi, wacha sasa mimi niseme hivi. Tukisema ya kwamba hakuna shule, ni watoto ndio tutakuwa tunafanya nini? Tunawaharibia na mtihani.
Watoto hawana hatia, munisikize, watoto hawana hatia, watoto walimu hawana hatia. Na, najua pahali mmelenga.
Na nimechukua notes zangu, nitaenda kwa ofisi zingine kubwa kuelezea Nyakianga inaendelea namna gani, na watanisikiza. Kwa hivyo wacha tuweke amani kwa wakati huu, tulete watoto hata kama ni Monday.
Mwalimu mkuu aliondolewa akilindwa na polisi huku wazazi wakitaka haamishwe. Kijana huyo anazuiwa katika kituo cha polisi cha Nyakianga akisubiri kufikishwa kotini Jumatatu asubuhi. Erastus Kibon, KTN Wikendi.
Tunazidi kufuatilia taarifa hiyo kuweza kujua iwapo mtoto huyo atakuwa anafikishwa mahakamani na ni uchunguzi umefikia wapi. Mwanahabari wetu wako Ange kuweza kufahamu kiini na kina cha taarifa hii. Lakini tuangazie taarifa hii ambapo kama njia moja ya kuonyesha upendo kwa watoto yatima, wito umetolewa kwa washikadau na serikali serikalini na katika jamii kuwa kipaumbele katika kuwapiga jeki watoto yatima ili kupata elimu. Akizungumza wakati wa hafla ya kutoa mchango katika makazi ya watoto wasiojiweza ya New Beginning huko Utawala, kaunti ya Nairobi, wasimamizi wa watoto hawa wakiongozwa na Barak Maximus wamesema kuwa ukosefu wa ada ya shule ni moja ya changamoto kubwa inayowakumba watoto katika makazi mengi yanayotembelea kutoa misaada nchini.
You know who's the number? Just to tell you guys, we love you. We are here for you.
We mainly focus on the space of education, sustainability, and community impact programs like this. We also tried to maybe engage with the kids and try to do a sort of mentorship program in terms of maybe trying to mentor them career-wise, and also maybe making them to be self-aware of who they are, even as they reside in such homes.
However, when us and other entities come to visit them, at least they feel at home. They feel like there's someone who cares for them. Yeah, they feel like we have our brother, we have our sister somewhere who loves and cares for us.
You know, here where we are staying, we usually pay rent every month. Even the facility where the school are taking their learning, we pay rent every month. So our challenges here is school fees and where the kids, their population are growing every day. And we are praying that if we get support from the well-wishers who may support us in terms of school fees, mostly school fees. Yeah, I can say that's the biggest challenge that we have here.
Kwa wazazi hususan sehemu za vijijini wanaolazimika kutembea mwendo mrefu kupata rasilimali hiyo adimu, kwa wengine hulazimika wakati mwingine kupata maji chafu ambayo huwasababishia magonjwa na kuwaathiri. Ila kuna mashirika ya kijamii ambayo sasa yanatoa usaidizi wa kuchimba visima ili kuzisaidia jamii na maji safi ya matumizi ya nyumbani na mifugo. Erastus Kibona anaarifu zaidi kwenye makala yafuatayo.
Kwa zaidi ya miaka 40 sasa, wakazi wa vijiji vya Karimani na Mabonje C katika kata ndogo ya Kaya kwenye eneo la Magarini Kilifi wanaendelea kuhangaika kila siku kutafuta maji ya matumizi. Kata hii ndogo ya Kaya ina vijiji 7 na wakazi wa vijiji 5 miongoni mwa 7 hivyo wana uwezo wa kupata maji kiurahisi baada ya kampuni ya Grayot kuwatengenezea mabomba ya kupitisha maji kutoka kwa kisima kikuu cha eneo hilo. Hata hivyo, wakazi wa Karimani na Mabonje C wanatembea mwendo wa zaidi ya kilomita 2 kutafuta bidhaa hiyo muhimu.
Kila kukicha idadi ya watu inapanda, na hususan baada ya mafuriko haya ya mwaka 2018, wale ambao walikuwa wanaishi maeneo haya ya chini wengi walihamia kule juu. Hivyo basi ule mwendo wa kutafuta maji sasa ni kama uliongezeka.
Anasema kwamba hali ilikuwa mbaya zaidi hapo awali kabla ya kampuni moja kuanzisha mradi wa maji kwa vijiji 5 vya eneo hilo.
Tulibahatika kupata mradi huu kuletwa hapa kwa sababu tangu mradi huu uletwe, hizi changamoto ni kama zimepungua. Mfano sasa hii tungeona watu wengi hapa wamejazana hapa kwa kisima wakichota maji, ama wengine wanahangaika kwa barabara.
Kauli yake inatiliwa mkazo na Lois Kakala na Malkia Abdalla ambao ni miongoni mwa wakazi ambao wananufaika na mradi huu wa maji.
Pale mwanzo tulikuwa hatujapata huu mradi, tulikuwa tuko na shida ya maji tena sana, kwa sababu tulikuwa tunatoka distance ndefu kutoka huko juu tunakuja kwa hichi kisima tuchote maji.
Eric Gichana, mkurugenzi wa kampuni husika, anasema kwamba tangu mwaka 2020 hadi sasa kampuni hiyo imechimba zaidi ya visima 500 ikilenga kuchimba visima zaidi kwenye maeneo mbalimbali ya kaunti hiyo ambayo yanakumbwa na ukosefu wa maji likiwamo eneo la Bamba Ganze.
Wale watu wa chini kabisa huwa inafikia ni 300 na zingine zinafikia watu kama 1000, hata zingine zinafikia watu kama 1500, na zile za sola pia zina uwezo wa kufikia watu wengi.
Wakati wakazi wa vijiji hivi vitano wanafurahia kupata angalau maji safi ya matumizi na shughuli za kila siku, wenzao wa Karimani na Mabonje C wanasalia kuwa na tumaini kuwa siku yao njema itafika, siku ambayo nao pia watapata bidhaa hii muhimu. Erastus Kibon, KTN.
Shukran sana, kweli ni afueni kubwa kwa akina mama hao ambao wamekuwa wakiteseka kwa takriban miaka 40 wakitafuta rasilimali hiyo adimu ya maji. Na akina mama wenye watoto wanaishi na ulemavu eneo la Mpeketoni, kaunti ya Lamu, wamelalamikia changamoto za malezi kwa watoto hao. Kulingana na akina mama hao, wanapitia wakati mgumu kuwalea wanao na kujikimu kimaisha baada ya wengi kuachwa na mabwana wao baada ya kujifungua watoto wenye ulemavu. Akina mama hao pia wamelalamikia usaidizi mchache wa kifedha kutoka kwa serikali baada ya kupanda kwa gharama za maisha. Kutokana na changamoto hiyo, wazazi hao wanaishinikiza serikali kujenga makazi na shule za watoto wanaoishi na ulemavu katika eneo la Mpeketoni ili wapate elimu wakiwa karibu na uangalizi wa wazazi wao.
Tuko wazazi 15 na wote wana watoto severe ambao hawezi shule unless akae nyumbani, ahudumiwe akiwa nyumbani, manake hawezi soma na hawezi jifanyia shughuli yoyote ile binadamu anafaa kujifanyia yeye mwenyewe. Tuko na wazazi 15 na bado tunaendelea.
Watoto wetu ndio wamelemaa, na wakilemaa wanalemaza familia, na kulisha watoto hawa wengine ama kusomesha inakuwa ni kazi zito. So kwangu mimi kile huwa ninaomba sana, kama kilio hii chaweza kusikika kwa kama kaunti ikae na hawa wazazi ama na washikandau kwa kila sehemu, waulize changamoto hizi twaweza kuzimalizaje.
Unapata mama ako na ujauzito, alafu anapoenda kujifungua atajifungua vizuri, lakini baadaye utapata mtoto ni mlemavu. Hapo unapata bwana ya huyu mwanamke anatoroka, anawacha mama na mtoto. Huyu mwanaume anafaa chukuliwe hatua ya kugharamika pia yeye mwenyewe aweze aka provide for hao watoto.
Tusalie kwenye masuala haya ya ulemavu ambapo viongozi wa kidini pamoja na wale wa kijamii kutoka kaunti ya Tana River wameitaka serikali ya kaunti kuweka mpango maalum wa kuwasaidia watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti hiyo, wakiongozwa na Father Fidel Mugalia na wa kanisa la St Catherine Parish ya Tarasa katika zoezi la usambazaji msaada wa chakula na matibabu kwa watu wanaoishi na ulemavu. Viongozi hao wamesema jamii ya watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti hiyo imeachwa nyuma, wakisema watoto walemavu wana haki sawa na watoto wengine na huwastahili kubaguliwa kwa namna yoyote ile. Chifu wa eneo la Salome Moraa wamewataka wazazi wenye watoto walemavu kukoma kuwachukulia watoto hao kama laana na kuwabagua, akitoa wito kwa serikali kuinua hali ya maisha ya jamii hiyo.
Kwa sababu watoto wengi wanawekwa majumbani, wanawaficha, na ningependa kuwatangazia wazazi ya kwamba watoto ni mtoto, mtoto hata kama ana ulemavu aina gani, Ni ulemavu ni vile Mungu alivyomuumba, na Mungu anajua ni kwa nini amemuumba yule mtoto.
So it is about giving them hope, giving also their families hope and support, because some of them cannot do anything for themselves. They have to be helped by parents or guardians.
I'm disabled, but in my mind is working. I can do something. That's why I choose to take the course of engineering in electrical and installation.
Kuna walemavu wengi ambao wako manyumbani ambao wako na hawana msaada wowote. Wazazi wao hawana fedha za kuwa wanaweza kuwapeleka shule, na ningeomba serikali yetu ya kaunti kama kuna chochote ambao wanaweza kuwasaidia ili wale wenzetu ambao wanaishi na hali mbalimbali waweze kusaidika.
Tukisalia kwenye taarifa zinazofungamana na watu wenye ulemavu, zaidi ya watoto 2,000 wenye ulemavu mbalimbali kutoka shule mbalimbali za watoto wenye ulemavu kwenye eneo la Pwani wamepata fursa ya kutangamana kwenye hafla ya siku ya kujiburudisha Fun Day inayoendelea jijini Mombasa. Mbali na kutangamana, watoto hao wanapata fursa ya kushiriki michezo mbalimbali ya watoto. Hafla hiyo inayofanyika katika ukumbi wa Shri Hasmukh Kanji Premji Bundia Memorial ulio kwenye eneo la Nyali imeandaliwa na shirika la Rotary District 9212 na kufadhiliwa na kampuni ya Mombasa Cement. Hafla hiyo ni ya kuonesha upendo kwa watoto wenye ulemavu, vilevile kuikumbusha jamii kutowatenga watoto wenye ulemavu na kumaliza kabisa unyanyapaa uliopo kuwahusu watoto hao. Na bila shaka tutarudia taarifa hiyo baadaye kidogo. Tuangazie taarifa nyingineyo. Na serikali imekumbatia jiko lisiloathiri mazingira, yani ecosystem kitchens, katika baadhi ya shule za Kenya ili kupunguza utoaji wa kaboni na kukabiliana na ukataji miti. Shule hizo zitanufaika kwa kupata mikopo ya kaboni, vibali vinavyoweza kuuzwa ambavyo vinawazawidi taasisi kwa kupunguza utoaji wa gesi chafuzi. Rais William Ruto Alhamisi alizindua jiko katika shule ya upili ya Garissa kaskazini mwa Kenya. Majiko hayo yatawekwa katika shule zote nchini. Catherine Muraget anaripoti.
Mpango huu wa Eco-Friendly Steam Cooking Kitchens unaoongozwa na Wizara ya Elimu kupitia Baraza la Kitaifa la Elimu ya Wahamiaji nchini NACONEK kwa ushirikiano na Wizara ya Mazingira unalenga kubadilisha mtizamo wa shule zote nchini kwa kuwapa njia hii mbadala wa upishi.
One of the main reasons why we developed the steam technology, the eco-friendly steam cooking system, to use multiple fuels so that the resources or the fuels that are available locally can be able to be used with the technology.
Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, Rais William Ruto alisema mpango huu sio tu wa manufaa kwa Kenya bali pia duniani kote.
This program here is a pilot program that the government of Kenya is undertaking with a view to rolling out to all our schools across Kenya.
Programu hii pia inalenga kushughulikia ufadhili unaoendelea wa programu ya lishe shuleni. Mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Garissa anasema awali alikuwa akipokea ripoti za ugonjwa unaohusiana na moshi kwa sababu ya kutumia kuni, lakini sasa shida zao zimepata suluhu la kudumu.
If everything goes well in the kitchen, then everything is well. However, if there's a problem in the kitchen, then there is a problem, and therefore learning will not continue.
Wazazi na wanafunzi wamesema mpango huu utasaidia shule nyingi kutoka maeneo kame na nusu kame zenye matatizo ya umeme.
This innovation is really a game changer. It has really lessened the cooking time.
Quality ya chakula chenye kinapikwa saa hii na tukilinganisha na kile cha zamani, cha saa hii kina ubora kushinda zamani. Mara nyingi zamani chakula kilikuwa kikiungua.
Bildad Omondi, mpishi wa shule ya upili ya Garissa, anasema wametupa vyakula vingi zaidi, kwani kila walipopika kwa kuni vyakula vilikuwa vikiungua.
Sisi kama wapishi tunakuanga affected, upate respiratory diseases unaweza pata, ama mtu unakuwa na ugonjwa wa lungs.
Mradi huu kwa sasa unaendeshwa katika shule sita zikiwemo Nairobi School, Kwale Boys, Kwale Girls, St John's Kaloleni, Madogo High na Garissa High. Mpango huo unalenga kuongeza ufadhili wa kaboni ili kuendeleza mpango wa lishe bora shuleni ambao kwa sasa unanufaisha wanafunzi milioni 2.6 katika shule 8185. Catherine Imuraget, KTN, Nairobi.
Taarifa ambayo ni ya kupewa kongole kwa sababu ya kuweza kupunguza athari za moshi ama kaboni katika mazingira, vilevile kupunguza ukataji wa miti humu nchini. Tuangazie siasa. Naibu gavana wa Kakamega Ayub Savula amesema kwamba aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua hawezi kuwaonyesha njia viongozi wa magharibi ya Kenya. Akihutubia wanahabari, amewataka viongozi wenye kueneza siasa kuacha kujielekeza ukanda huo, akidai kuwa ni wakati wa maendeleo. Matamshi yake yaliungwa mkono na naibu gavana wa Vihiga Wilberforce Kitiezo.
Wajue ya kwamba katika serikali ya saa hii tuko na His Excellency Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi na Spika wa Bunge ya Kitaifa. Hao ndio viongozi wetu katika meza ya kitaifa, na niulize ya kwamba viongozi wa daraja ya juu wawe na heshima na wenzao na jamii ya Wakenya. Sisi kama watu wa Western tuko na imani na viongozi wetu wale ambao wako mbele, na sio vizuri ya kwamba wakati aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, wakati alipata kuondolewa katika mamlaka, saa hii ndio anakaa mwenye anataka kupatiana lecture kuhusu mambo ya serikali, na ni sijui ni kitu gani ambayo ifanyiki, na ile wakati yenye alikuwa na nafasi hiyo.
Wale viongozi wengine waongelee maneno ya jamii zao, lakini sisi Western we have elected leaders and the elected leaders are the one who will negotiate the cause of the community. Riggy G hawezi kuja kutupanga Western, anakuja kutupanga kama nani? Sisi we have Musalia, we have Wetangula, na sisi vijana tuko nyuma yao. So sisi hatuwezi kubali mtu kutoka Mount Kenya, mtu amekuwa impeached akuje kutupanga. Riggy G hata hawezi kuwa chairman wa Cattle Dip kwa sababu sasa amekuwa impeached.
Tuelekee kule Machakos ambapo mbunge wa Mavoko Patrick Makau amesutwa vikali na serikali ya kaunti ya Machakos kwa kukosa kupigania haki za wananchi wa Mavoko kwenye serikali kuu na badala yake kukaa kimya wananchi wanapoumia katika eneo bunge lake. Akizungumza katika hafla ya wateja na ufunguzi wa kampuni ya Luigong Machinery East Africa katika eneo la Syokimau, naibu gavana wa Machakos Francis Mwangangi amemsuta vikali Makau kwa kukaa kimya wakati wananchi katika eneo bunge lake hususan eneo la Athi River wanakodolea macho kubomolewa nyumba zao katika utata wa shamba la Muundani. Alimsuta mbunge Makau kwa kukosa kuunga mkono mikakati ya chama cha Wiper na badala yake kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza na kushindwa kutetea wananchi wake. Wakati huo huo, wawekezaji wanaopania kuwekeza katika kaunti ya Machakos wametakiwa kufuata sheria za uajiri na kuheshimu matakwa ya waajiriwa wao.
Niulize mbunge wa hapa, amekuwa a councillor, akawa mayor, akawa mbunge. Sa kwa wakati huu ni mbunge na ni commissioner. Na Machakos specifically, where we are in Mavoko, is known to be the largest region as far as industrial investment is concerned. Yet hata huko amekaa, hata hakuna investment policy hata moja. Hapa si mashindano ni nani atatusi mwingine sana. He seems for almost close to 20 years in leadership, he cannot show us a simple thing like an industrial investment policy. And that is something that can be initiated through him by the national government. He is letting us down. Nimwambie kwa sababu sasa tunamwona sana na anahusika na wao. Niambie Patrick Makau aka Mutemba, tafadhali, sasa saa hii uko kwa serikali. Kanisa 37 ziligongwa pale Mavoko, watu wamegongewa manyumba yao. Sasa hii you are in bedroom with this government. Please, can you negotiate now our churches to go back?
Kaimu kinara wa chama cha ODM Profesa Peter Anyang' Nyong'o na naibu wake Simba Arati wamewataka viongozi wa kisiasa kutoka kaunti ya Kakamega kukoma kulumbana kuhusu ni nani atawania ugavana wa kaunti hiyo. Viongozi hao wanasema kwa sasa Gavana Fernandes Barasa anastahili kupewa nafasi kuwahudumia wakazi wa Kakamega, na wakati ukiwadia chama kitaamua wa kukabidhi tiketi ya kuwania ugavana.
Tufanyia wananchi kazi. Tunakubaliana? Tutakaa kama chama, kama you have an interest, tutakaa chini tuweke mizani. Hata wakati tunaona kwamba nyote mtashinda, tuulize mmoja akubali kwenda huku na mwingine, tuendelee, tuhakikishe tumedeliver.
And the Kakamega people have chosen him freely to represent them at the highest level of the Kakamega government to make sure that these things are what? Delivered. Sit down, please. Now, who are you now? You are who? To be selling another message to other people that there's another person who can deliver this service apart from this person. Is there another person? Is there another person? Kwa hivyo sisi tumekuja hapa leo kuunga mkono gavana wa Kakamega kama gavana ambao atahudumisha watu wa Kakamega kama wa Kenya, ama sivyo? Ama sivyo?
Naam, bila shaka nataka tupate pumziko fupi. Tukirudi tutakuja kuangazia mazungumzo ya kisiasa kama hayo yaliyopita. Je, ni maendeleo kwanza ama ni siasa ambazo zimekithiri katika taifa hili la Kenya? Na ziara ya rais kule kaskazini mashariki mwa Kenya ilikuwa na nia gani? Je, ni malengo ya hesabu ambazo hatujazielewa na hizi